Ye ni mara tu baada ya kifo cha mwanamuziki kutoka South Africa The Big Flexa na King wa Amapiano, si mwingine ni Costa Titch, ambaye wengi walimfahamu hivyo kwa jina la sanaa, kufariki ama kupoteza maisha akiwa on the stage na kuanguka ghafla, lakini taarifa za kifo chake ziliripotiwa mara tu baada ya kupelekwa hospitali ili kuzidiwa, kuambiwa hivyo. Lakini familia ya mwanamuziki huyu kutoka pale South Africa kwa Madiba Johannesburg, yep, unaambiwa imesitisha kutoa wasifu wa mwanamuziki huyu moja kwa moja mpaka pale atakapojipanga fresh kabisa. Inajulikana ni kwa nini. Costa Titch ni mwanamuziki ambaye pia labda nikupe wasifu wake kidogo, wewe unafahamu, lakini kuna baadhi ya vitu vifahamu. Alianza harakati zake za music, kabla hajaanza harakati za music alikuwa ni dancer. Pia amefanikiwa kufanya udansa ama kuwa dancer kwenye kundi la Navy Kenzo kutoka nchini Tanzania, plus 255 nchini Tanzania, mwana TZA, cha kufahamu hilo. Lakini la pili, kitu ambacho fahamu kwa Costa Titch ni mwanamuziki ambaye pia alipambana kinoma noma mara tu baada ya kuanza kufanya harakati zake za music. Alitamba na ngoma yake Big Flex ambaye ni Amapiano fulani vya amazing. Unapozungumzia Amapiano pale South Africa kwa Madiba ndio take over na kuchukua nafasi zaidi, ni kama unapozungumzia music ya reggae pale Jamaica moja kwa moja nchini Tanzania. Sijajua ni nini moja kwa moja anajitambia muziki wao, lakini kuna singeli, kuna taarabu na vinginevyo vingi. Hiyo ndio wasifu wa Costa Titch, lakini pia amefanya collaboration na wasanii ama hadi hapa nchini Tanzania kama Diamond Platnumz, Superstar. Ni kibao kilitolewa takriban kila miezi Oktoba 2022. Ni mwaka kabisa umekatika hivi, lakini Moyo na Mbosso Khan Moshede kwenye record label ya Wasafi Classic Baby moja kwa moja. Costa Titch, rest in peace. Lakini pia South Africa pia wanapitia kwenye majonzi makubwa mara tu baada ya kifo cha AKA Aka, pia ni wara muziki kutoka pale South Africa kwa Madiba ambaye fresh kabisa alikuwa anafanya fresh kwenye game ya music pale South Africa, na pia wasifu wake ulitolewa. Lakini juzi kati kuna kipo ilitembea mitandaoni ama picha zikimuonyesha mtoto wake ambaye ni mtoto wa mwanamuziki AKA wakiwa na mama yake wanakula bata fresh kabisa, wana forget mambo yote ambayo ameweza kuwapa. Ni hapo entertainment story ambazo zilichukua nafasi zaidi wiki hii. Story nyingine ambayo imechukua nafasi zaidi wiki hii ni mara tu baada ya Harmonize TZ kushare kupitia ukurasa wake wa Facebook na Instagram kwamba ameingia makubaliano na Boomplay Podcast kwa ajili ya kutoa historia yake ili watu wamfahamu historia yake imekaaje. Huenda watu wanaojuaga tu Harmonize, na akasema laundi wamuite Rajabu Abdulkarim kama jina lake asili kabisa la halisi. Yes, full story, full update, usiache kusubscribe Kiswahili TV ya yeah, online TV, the latest news inapatikana hapa hivi. Go by the name of Ima Stopa, basi like, share na kusubscribe sababu habari zaidi zinakuja hapa hivi. Yeah.